Mtazamaji na mfuatiliaji wa VamTV Online, karibu katika simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Aliniacha Baada ya Kutajirika. Kiukweli hiki ni kipande cha mwisho, kipande cha 9. Almost ujue tu ni kipande cha mwisho. Katika simulizi hii tutaenda kujua Brian alifanyaje Joshua akiwa amejipanga kwenda kufanya tukio baya mbele zao. Joshua alisema leo lazima niue mtu, na yeye akiwa na jambia lililonolewa balaa, akiwa kafurikwa na hasira sana hadi macho yakawa mekundu. Kilichotokea hapo ndo cha kushangaza, ikawa hivi. Gladness anasema nakiri sijawahi kumuona Joshua akiwa na hasira hivi. Alinua jambia akamaliza na akasema tu, huyu Brian kazidi, kila siku anatulenga sisi, sasa nakwenda kummaliza, alisema huku akinyanyuka na kujiandaa kuelekea kwa Brian. Alikuwa na hasira sana kupita kiasi, yaani kafura mno. Aliniambia tumbebe mtoto hadi kwa Brian. Ilikuwa usiku saa 2 hiyo siku. Hakutaka niongee kitu chochote. Alisema leo ashaamua na leo lazima akate mtu kichwa. Tulianza safari ya kuelekea kwa Brian, mimi nikiwa nimembeba mtoto na yeye akiwa na jambia lililonolewa balaa, akiwa kafuliwa na hasira sana hadi macho yakawa mekundu. Ndipo tukaelekea hapo kwa Brian usiku huo na tukafika alipopanga, na Brian ile kufungua mlango, toba ni mimi na Joshua, na tukaingia kwa kasi ndani. Hakuongea naye zaidi, alimpiga kwanza teke moja, hajaongea akampiga ngumi zaidi, kisha akachomoa lile jambia na kuanza kumpiga nalo kwa kumpima shingo. Nimekuvumilia wewe fala, nimechoka, naona umeamua kudili na familia yangu. Sasa mimi sitokuacha mjinga choko wewe. Leo nakutaka. Nakutaka na nakutoa kafara. Joshua alinyanyua jambia juu kwa hasira ili amkate Brian shingo kwa haraka. Brian akapiga kelele kwa kusema, bro, bro, please nisikilize, maana nisikilize mimi nakuomba. Nikusikilize nini wewe fara bwege? Shusha jambia chini kwanza tuongee, nakuomba. Joshua Brian alisema hivyo. Unaambia nini wewe? Basi Joshua akashusha jambia, ila akamlukia tiktaka moja ya kichaa vibao mpaka Brian akadondoka chini na kumpiga na lile jambia mgongoni. Pa! Brian akawa anatetemeka, maana Joshua alikuwa na hasira sana. Akasema, we fala, mpaka kesho mwanangu awe sawa na kupa masaa 24. Asipopona mpaka kesho, huyo hapo unamuona, nataka asimame na aanze kutembea mpaka kesho. Asipopona nakuja kukukata kata, fala wewe. Mama watoto, tuondoke, aliniambia Joshua. Tuliondoka na mume wangu na mtoto hadi nyumbani kungoja amri ya kuhakikisha mtoto amepona. Basi usiku ukapita hadi paka kucha. Asubuhi yake ndipo nikiwa hapo nyumbani, akaja mdada mmoja mida ya saa 5 asubuhi akiwa na mfuko mweusi akidai kapewa na Brian. Zilikuwa dawa za kumpa mtoto na kumwogesha. Nilipokea zile dawa na kufuata maelekezo yote ya yule dada aliyetumwa na Brian, na nikaanza kumpa mtoto zile dawa. Maajabu ya Mungu, ile jioni mtoto akaanza kusimama na kutembea. Kulipokucha akawa anatembea. Kumbe ilikuwa kweli kamloga kweli, na alichokifanya ni kumwambia mganga wake aondoe kifungo cha ulemavu alichomwekea mwanangu, na pia akampa hizo dawa ambazo nilimpa mtoto. Mwanangu akarudi hali ya mwanzo. Vanessa wangu akawa anatembea vizuri tu. Hakika mkwara wa Joshua ulisaidia sana. Basi maisha yaliendelea, na kitendo cha Brian kusalimu amri kilimuuzi Irene sana. Nikaelezwa kwamba waligombana sana, kwani kaamua kusalimu amri mbele ya Joshua na kuamua kuondoa ushirikina wake alomfanyia mwanangu. Lakini Brian hakuwa na namna, maana kiukweli hata ingekuwa kapuuza angekufa kweli, angefuata na mapanga. Maisha yaliendelea. Cha ajabu, nyumba ya jirani yetu mmoja alikuwa mpangaji, akahama ghafla. Alivyohama akahamia Irene siku iliyofuata kama mpangaji mpya, mwanamke aliyeusaliti moyo wa Joshua na adui wa maisha yetu, leo kajileta karibu yetu. Tulibaki tukiduaa, maana jirani kabisa, nyumba zinatazamana, ukuta wetu na wake, geti ni moja japo kila mmoja na geti yake. Alipohamia pale akaanza mambo ya ajabu sana. Atafungua redio kwa kiwango kikubwa mpaka wakati mwingine tutashindwa kulala. Sasa mume wangu akaniambia kwamba huyu mwanamke anatusumbua akili. Kahamia juzi tu hapa, leo kaanza makelele. Ikawa tabia yake, akijua mume wangu kaenda kazini tu, basi ataanza kunirushia vijembe na maneno ya mafumbo. Nikaona isiwe kesi, na mimi nikamuamulia dawa yake, na mimi nikanunua mziki mnene, nikawa naweka taarabu chamba ni kuchambe. Niliona ananipanda kichwani bibi huyu. Ikawa anaongea maneno mtaani kwamba nimemchukulia bwana wake na kwamba bado anampenda Joshua na kwamba mimi ni mchawi mara mshirikina. Ikawa anarusha vijembe na mimi namuwekea nyimbo za vijembe. Siku moja nikashangaa nimeitwa kwa balozi wa mtaa. Sababu ya kuitwa kanishitaki kwamba nafungulia redio kwa sauti ili kumkera, na mimi nikamuuliza mbona yeye ndo alianza? Basi tukaanza kuzozana pale kwa balozi. Mwisho ugomvi ukashindikana kwa balozi, akasema hauwezi, maana mgogoro una chuki za mapenzi, hivyo ni mgumu kuutatua. Basi ilibidi niondoke nirudi nyumbani. Wakati narudi sasa, saa ile nafungua geti, si akaja kwa kasi na kunivuta na kumuita mwizi wa bwana wake na kwamba nilimpora mpenzi wake. Kitendo cha kunivuta kilinitia hasira, nikamgeukia akanipiga kibao. Niligeuka nilimpiga roba moja mpaka akahisi anatokwa na roho. Nikamaliza nikamdondosha chini, nikaanza kumpa kipigo kikali. Majirani wakaja kututoa. Ikawa tumeamliwa ule ugomvi. Akaendelea kunitukana kwamba nimempora mpenzi wake, na mimi nikamjibu mbele ya watu kwamba Humpati tena huyu, huyu ni wa kwangu kabisa, hatokaa hatoke, hata kama umehamia hapa, hatokaa hakutazame, maana ashakujua wewe ni mbaya na ameshakuja kwangu na kwako umsahau. Niliingia getini ikiwa tayari nishampa kipigo kitamu, kisa yeye ndo kanichokoza. Maisha yaliendelea kwa visa na mikasa. Ikawa pale nimefuga kuku, basi kuku wakitoka getini tu wakikanyagi kwake atawakamata na kuwachinja kama wake vile. Nilimweleza mume wangu Joshua na akaniambia nisiwafungue kuku tena. Na hayo yote, mpendwa msikilizaji, ni mapenzi, kwa sababu toka mwanzo, kama mnakumbuka, huyu Irene aliwahi kuwa na mahusiano na Joshua toka huko chuoni. Maisha yakawa yanaenda, nikasema kwa kuwa na mudu huyu mwanamke basi hainipi shida. Akawa kila siku kesi ndogo ndogo tu kwa mjumbe. Chanzo cha yote ni mpenzi, anataka Joshua arudi kwake. Siku moja mume wangu alibaki nyumbani na mimi na wanangu Maureen na Vanessa tukawa tumetoka. Kumbe Irene alikuwa anachungulia na ukuta wa geti. Tulivyotoka tu akajua kwamba mume wangu Joshua ndo kabaki nyumbani, akaamua kumfata nyumbani. Ghafla akaingia getini na kuanza kumlilia Joshua akimpigia magoti. Joshua, mbona unanitesa jamani? Nakupenda mwenzio, mimi nakupenda, naomba turudiane tu please. Mimi nakupenda hata kama umeoa tu, nakuomba, nipo chini ya miguu yako. Jamani, mapenzi nateseka yote haya hadi kuhamia hapa ni kwa sababu yako. Joshua alishangaa sana huyu Irene kujirudi vile, kumbe visa vyote hivi ni ili tu amrudishe huyu bwana wa Joshua ili kuepuka balaa. Alimwambia aondoke nyumbani kwake kabla hajachukua hatua au maamuzi yoyote mabaya. Nikiingia nikitoka nikute umeshaondoka, alimwambia Joshua huku akielekea ndani, na yule Irene akaondoka akisema, umenikataa na hunitaki tena eh? Nitakutesa mpaka siku utakayokufa na hutokuwa na amani, labda unikubali mimi. Hayo yalikuwa maneno ya Irene kwa Joshua. Tulivyorejea wanangu, ndo mume wangu akanieleza hayo mambo yote. Lo, nilibaki nimeduaa, nikasema hapa ni kizubaa tu, nitachukuliwa mume, maana mapenzi yao yanaweza kurudia. Sasa maisha yaliendelea, na kilichokuwa kinamuuma huyu mwanamke ni kutuona mimi na Joshua tukiishi kwa amani na furaha tele. Alikuwa anaumia roho mno. Siku moja mdogo wake Irene aitwaye Eva akawasili kutoka huko mkoani, basi akawa anaishi na Irene pale. Wakawa wanapiga mziki kwa sauti, watacheka kwa nguvu, watatuma vijembe ili mradi karaha tu. Sasa siku moja wanangu walikuwa wanacheza nje ya geti na mimi nipo ndani na mume wangu yupo nje. Sasa huyo mdogo wake Irene wa kike Eva akapita hapo akijibinua, wanangu akamsalimia, shikamoo dada. Badala ya kuwaitikia wale watoto alianza kuwatukana matusi mazito, mfano mbwa nyie, kasalimiane zile uchi za wazazi wenu msio, alisionya. Aliwajibu watoto hivyo. Sasa mume wangu Joshua akawa kasikia, akasimama na kusogea hadi getini na kumuuliza huyu Eva, hivi wewe demu, mbona unatusi watoto matusi mabaya hivyo wakati wamekusalimia tu? Eva akamjibu Joshua kwa kiburi na matusi, nyo kwenda kwanza, we ni shoga tu, unaliwa tu wewe, Hayo maneno yalimpa Joshua hasira. Alitoka nduki hadi getini nje na kumvuta huyo Eva mdogo wake Irene hadi ndani ya geti na kumuuliza, unathubutu vipi kunitukana kwamba mimi ni shoga? Msenge wewe. Akampa kipigo kitakatifu na akaichukua na simu yake ya iPhone mpya akaivunja vunja pale pale na kisha akamsukuma nje yule binti. Alipewa kipigo kisawasawa na Joshua. Aliingia kwa dada yake akapiga mayowe na kilio kwamba kapigwa na Irene. Akaanza kupiga mayowe, mtaa ukaja kwamba Joshua kampiga mdogo wake Irene. Nasema halitokwisha hili, halitokwisha, alisema Irene kwa sauti kubwa. Hakuna alichoweza kusaidiwa, maana majirani wote walimjua na walimfahamu, na akaishia kucheka tu. Sisi tukafunga geti na tukaendelea na maisha, huku watu mtaani wakisema kashikishwa adabu, yeye na dada yake wamekuwa na kero sana, safi sana. Basi kulipokucha, Joshua akakamatwa na kuwekwa rumande, na siku chache akapandishwa kizimbani. Makosa aliyosomewa sasa niliishiwa nguvu. Alisomewa mashtaka ya kupiga na kujeruhi mtu, kuharibu mali, ambapo inadaiwa aliharibu simu ya 800,000. Pia shtaka jingine ni kwamba inadaiwa kwamba eti alimpola yule binti 500,000 alizokuwa nazo, kitu ambapo Joshua alishangaa kweli. Vile simu ilikuwa ni iPhone lakini haikuwa na thamani ya pesa hizo walizotaja. Na pia swala la eti yule msichana mdogo wake Irene kuwa na shilingi 500,000 nalo lilikuwa la uongo na la kupikwa. Kesi iliendelea na Joshua alikana mashtaka yote, na ikumbuka tayari zamana nilikuwa nishamtolea. Ndiyo kesi ikaahirishwa hadi siku nyingine, na tukarudi nyumbani tukiwa na matumaini ya ushindi, maana hayakuwa mambo mazito kwetu, tulijipanga vizuri tu. Siku zikaenda hadi siku ya hukumu. Siku ya hukumu ilipowadia, kesi ikarindima pale mahakamani. Sikujua mipango ya Irene na Eva kwa ajabu. Wakati wa kutoa ushahidi wakaenda kumtoa mwanangu shuleni bila sisi kujua, wakimdanganya. Na mtoto alipoulizwa kama alimuona baba, yani Joshua akimpiga yule Eva, mtoto alisema kwamba ni kweli kwamba alimuona Joshua akimpiga yule Eva. Cha kujifunza ni kwamba walimtumia mtoto wale wapelelezi kwa njia ya kumdanganya hadi akakubali kusema vile, na pia ile ni akili ya utoto, hakuelewa chochote. Mwisho mambo yakawa hivyo, kesi ikaamuliwa, Joshua akapatikana na hatia, hatimaye akahukumiwa miezi 4 jela na kazi ngumu. Pia akaamriwa akitoka amfidie yule msichana gharama za simu 800,000 na zile pesa zilizodaiwa eti kampora 500,000, jumla 1,300,000. Kwa mara ya kwanza Joshua anakwenda gerezani. Maisha yake hakuwahi kufungwa. Da, nililia sana, nililia kama mtoto mdogo. Vile ilikuwa ni huzuni sana, maana alikuwa ni mtu mwema kwa kila mmoja, na pia alipenda kila kitu. Huzuni ilitamba mahakamani, maana watu walijaa makumi ya watu pale, ukijumuisha mama yake mzazi, yaani mama mkwe wangu, marafiki wenzake, wafanyakazi wenzake, majirani. Maana Joshua alikuwa mtu wa watu aliyependwa sana. Hata askari pale waliumizwa sana na lile jambo, japo hawakuwa na namna yoyote. Namuona mpenzi wangu na mume wangu, mtetezi wangu, msiri wangu akipanda gari tayari kwenda kuanza maisha gerezani. Roho iliniuma sana. Ilibidi nisaidiwe kutembea kwa kushikwa, maana nilihisi naanguka nife uchungu.
ambao niliupata siwezi kueleza, nikikumbuka huo nalia tu. Mwenzenu ilikuwa ni zaidi ya uchungu na maumivu yasiyokuwa na mipaka kwangu. Tuliondoka na jamaa wote wakikodi gari hadi nyumbani, ambapo tulifika na kunitia moyo na tukafanya maombi ya pamoja na hatimaye tukamaliza. Basi watu jioni yake wakaondoka, nikabaki mimi na wanangu tu, upweke tu, mume yupo gerezani. Mwanangu ndipo alipokuja kugundua kafanya kosa kusema lile jambo mbele ya mahakama. Aisee, alilia sana akasema haelewi chochote, kwa nini wale wapelelezi walimshawishi akaseme baba yake vibaya mahakamani, na wakadanganya kwamba akisema ukweli ataachiwa huru, kumbe walimlaghai tu. Hakuna maumivu ambayo sikuyaona. Nilianza kukonda sana, na yule Irene alimtaka wazi mtaani kwamba safi sana, afungwe tu tukose wote na ataozea humo humo. Ndipo akaanza vitimbi huyo mwanamke sasa. Saa zingine nyumbani yatarushwa mawe au hata matusi, ili mradi tu kero. Walijua kabisa kwamba mwanaume hayupo, kwa hiyo wanafanya watakavyo. Utaanika nguo, utasahau geti wazi, utarudi utakuta zimerowanishwa zote, zimeangushwa chini. Mikasa ikaendelea mule ndani, ikaanza tabia ya kunitukana akiwa huko kwake, atatukana wewe bila kutaja jina, lakini akijua kwamba ananilenga mimi kwa matusi yake. Nilikuwa naenda kumtembelea gerezani Joshua, nilikuta kakonda sana na kadhoofu mno. Nililia sana hadi nikaishiwa na nguvu, kiasi kwamba yule askari magereza mwanamke aliyekuwa pale getini alinionea huruma sana na kuniambia, pole dada, haya ni mapito tu. Akaniwekea 20,000 mfukoni bila mimi kujua. Usiombe mume afungwe, hii sitosahau. Maumivu niliyopitia sio mchezo. Na katika kipindi mume wangu kafungwa, ndipo nilipoandamwa na mitihani. Mwanangu mdogo akaugua sana, dada yake naye akaanza kusumbuliwa shule, ada, maana mlipaji wa ada ni Joshua na ndo huyo kafungwa. Nilianza kumuuguza mtoto muda mrefu mno, haieleweki ni malaria mara homa, ni mwendo wa kuwekewa drip za maji tu hospitalini. Niende hospitalini, niende gerezani, hakika ulikuwa msalaba mzito kwangu. Nilimuita Mungu nikimuomba na kumuuliza, kwa nini kaniacha? Kwa nini anataka kunirudisha katika zama zile za mateso na manyanyaso na ufukara ambazo nimekwisha kuzisahau? Nilimuomba Mungu awapiganie wanangu, na niliomba maombi mabaya kwa adui zangu kuwa awapige kwa mapigo 7 kama alivyoweza kuwateketeza Sodoma na Gomora, kama alivyoweza kumpiga Farao, yani Firauni. Matumaini yalianza kuonekana baada ya mwanangu Vanessa kupona na kuruhusiwa kutoka hospitalini. Nilimshukuru Mungu sana kwani mwanangu kapona, maana alikuwa toka augue hali ilimuweka kuwa mbaya na kutundikwa drip nyingi sana za maji, na hali yake ikawa nzuri kabisa. Hatimaye ikapita miezi miwili. Siku moja nikiwa nyumbani nipo mwenyewe nafua. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumanne, sitosahau, ambapo sikutarajia kabisa, ambapo nilijiwa na jambo zito sana, yani jambo zito sana kwa kweli.
Ambalo sikutarajia. Nilikuwa nafua ndipo nikawa natizama getini, nikasikia mtu anakuja akanishika mgongoni kwa nyuma. Nikashtuka kugeuka hivi, Mungu wangu, alikuwa ni mume wangu Joshua. Nilishtuka sana, sikutarajia kama angeachiwa jamani. Nilijikuta nikinyanyua na kumkumbatia hadi nikaanza kulia, nikaingia naye ndani. Hakika nilimkumbatia kwa takriban dakika 10 hivi, nikilia, nikimshukuru Mungu na kumlilia mume wangu. Kumbe alivyokuja alipitia mlango wa geti la nyuma ili aje anisurprise. Mume wangu alikuwa karudi, kumbe kulikuwa na msamaha wa rais. Nilimshukuru Mungu sana. Niliachana na mambo ya kufua, nikamwandalia maji ya kuoga na kumpikia chakula. Ilipita nusu saa tu toka Joshua afike nyumbani, watu wakawa wamejaa na wamejua acha nyumbani paanze kujaa. Watu walifurika kuja kumsalimia, ndugu na jamaa na marafiki, kumjulia hali na kumsalimia. Kitendo cha Joshua kuachiliwa huru kutokana na msamaha wa rais kwa wafungwa, kitendo hicho kilimuuma sana Irene pamoja na mdogo wake Eva, na wakawa wanafyonza kwa hasira. Ikawa kilichobaki ni kulipa ile faini ya 1,300,000 ambayo alitakiwa awalipe kina Irene. Niliangalia kiasi tulichokuwa nacho mimi na yeye ni 500,000 tu, na ikabidi achangiwe na ndugu na jamaa. Ndani ya siku tatu tukiwa tumefikisha kiasi cha 1,300,000 na kuwakabidhi kisheria na mahakama hiyo pesa ambayo nilimwambia Irene na mdogo wake ni kwamba hizi hela kama ni za halali sawa tu, kama ni za uongo na umempakazia, basi hizi pesa zitaenda kuwa laana na pigo kwenye maisha yenu. Nilimwambia haya maneno huku nikiondoka. Kusema ukweli, kufungwa kwa mume wangu kuliturudisha sana kinyuma kiuchumi na kila kitu, lakini hayo yote tulimwachia Mungu. Hatimaye wiki chache alirejea kazini na maisha yakaendelea. Tuliendelea na maisha huku maisha yetu yakiimarika na mume wangu akiendelea na kazi yake. Sasa kumbe Irene alikuwa bado anatufuatilia maisha yetu, mimi na mume wangu, na bado alikuwa anataka warudiane naye. Na kilichoanza kazini mume wangu ni yeye kuanza kushangaa kupigwa vita kazini miezi mitatu tu toka amerudi kazini. Alishangaa sana, kwani siku moja akiwa kazini aliletewa barua kwamba amesimamishwa kazi bila sababu, na ile ilikuwa shule ya binafsi. Alishangaa amefukuzwa kazi bila sababu ya msingi. Mkuu wake wa shule akamwambia ameamua tu kumfukuza kazi. Ilibidi Joshua aje nyumbani na barua kwamba tayari kashafukuzwa kazi. Kilichotufanya tukaduaa ni kwamba jamani, mbona yeye na mkuu wa shule wako vizuri tu na pia ni mchapakazi na asiye na tatizo lolote. Walimu wenzake walishangaa sana, imekuwaje kafukuzwa kazi na kwa kosa lipi ambalo hajatenda lolote. Ilibidi Joshua amtafute yule mkuu wa shule binafsi na kumuuliza kwa sababu haswa nini, lakini cha kustajabisha yule mkuu aligoma kuongea chochote zaidi ya kumwambia, nimeamua tu ndugu yangu, siongei chochote, we nenda tu nyumbani. Mkuu hakuwa tayari kusema lolote. Niliona kabisa hili jambo halikuwa la kawaida kabisa. Niliumizwa kichwa kujua sababu ni nini. Lakini nilikumbuka kwamba miezi miwili iliyopita Irene alipata kazi Wizara ya Elimu. Nilijaribu kuhisi hilo, lakini nilijiuliza sana, hawezi kweli akahusika. Lakini ile ni shule binafsi, huyo Irene anafanya kazi huko Wizara ya Elimu serikali. Siku chache baadaye ndo marafiki wa Joshua, watumishi wenzake, yaani walimu kule shuleni. Wakamjulisha kuwepo kwa ukaribu kati ya Irene na yule mkuu wa shule ile. Hapo ndipo nikahisi kuna jambo linaendelea. Tulianza kufuatilia lile jambo hadi tukagundua ukweli kwamba kufukuzwa kwa Joshua ni mkono wa Irene. Irene tena. Mume wangu huyu mwanamke anataka nini kwenye maisha yetu? Yaani hata sielewi ni nini anataka, maana kama ni mapenzi hayatoki itokee mimi nirudiane naye. Katu kata, aliniambia Joshua. Sasa ambacho kilijiri ni taarifa kunifikia ni kwamba Brian alikamatwa akawekwa ndani kwa kosa la wizi wa gari. Hakika laana zangu zilimtafuna huyu mwanaume na hatimaye yake na kusoma kote ameishia pabaya. Kwa upande wa Irene, ndo tukaja kugundua kuwa alikuwa na mahusiano na yule headmaster mkuu wa shule. Huyu mwanamke ni kama alikuwa na laana haki vile. Maana mnakumbuka akiwa chuoni wakiwa kwenye mahusiano na Joshua, alimwacha Joshua na kukimbilia kwa mkuu wa chuo. Sasa hivi tena anatembea na huyo mwingine ambaye ni mkuu wa shule, ambaye Joshua mume wangu alikuwa anafundisha na kumshawishi huyo mkuu amfukuze kazi. Sasa tulipanga jambo mimi na Joshua. Nilipanga nimtafute, nikamwambia mke wa huyo mkuu wa shule kwamba mumewe anatembea na Irene. Kusema kweli, Irene alikuwa anapenda kutembea na wazee tu, watu wa rika la baba zake. Na alitembea na yule mkuu makusudi ili aweze kumshawishi amfukuzishe kazi mume wangu. Kazini pia alitumia nafasi yake ya Wizara ya Elimu ili hata kumtishia kwamba hiyo shule ingefutiwa usajili moja kwa moja iwapo hatomfukuza Joshua. Ndipo tukapanga mikakati ambapo tuligundua kwamba kumbe Irene alikuwa mchumba kabisa kijana mdogo na alikuwa ashapelekwa mahali kwao, huku pia anatoka na huyo mkuu wa shule. Haya, ila la kutumia nafasi yake vibaya nalo Joshua aliapa kulitumia. Sasa nilishangaa kama ana mchumba na ashatoa mahali, kwa nini sasa anahangaika na Joshua akimtaka? Tuliona ni muda sasa wa kumaliza mchezo kwa kufyeka maadui zetu. Ni bora Joshua asirudi kazini, lakini tuweze kumwangusha Irene, maana uwepo wake ulitutesa sana. Ndipo tukapanga, ambapo ndipo ikawa siku ya Valentine, ambapo tulipanga kuwajulisha wapenzi wao juu ya michezo yao. Nilimtafuta yule mke wa mkuu nikamweleza kwamba mume wake anatembea na Irene. Yule mama alinishtumu sana kwamba anasema uongo, ila nilimhakikishia kwamba kama haniamini basi afuatilie nyendo za mume wake, hususani kukaribiana siku ya Valentine Day. Joshua alikuwa anamjua Irene vizuri tu kuanzia tabia zake na mitoko yake, hivyo haikuwa shida kulifahamu hilo, na ndo alinipa hilo wazo kwa sababu alipafahamu wazi kwamba Irene alikuwa na mtindo wa kupendelea mtoko wa Valentine Day. Na yule kijana ambaye ni mchumba wa Irene, ilibidi mume wangu akague akaunti za Irene za mtandaoni Facebook na Instagram, ambapo alipekua na kukuta mapicha picha kibao, na hadi akaweza kung'amua akaunti ya huyo jamaa na kumtonya juu ya Irene kwamba jamaa anadanganywa tu, lakini Irene ana mpenzi mwingine ambaye ndo yule babu. Siku ya Valentine ikifika, ambapo yule mchumba wa Irene alimwomba Irene watoke wote, huku yule mkuu naye akamwomba Irene watoke pia.
Hapo ilibidi Irene amkatalie mchumba wake akidai kwamba ana mgonjwa hivyo hatokaa naye. Kumbe alikuwa anamdanganya tu ili atoke na babu ambaye ndo huyo mkuu, kisa tu mkuu alikuwa ndo anamuhonga mapesa. Ndipo huyo mchumba wake akamhoji kwamba ni nani ni mgonjwa na tokea lini. Irene akabaki akimwambia kuwa ni shangazi yake ndo mgonjwa, hivyo atakwenda kumuona. Yule kijana alichokifanya alikubali, kumbe alikwenda kujibanza mahali karibu na Irene anapoishi ili awafuatilie. Na mimi na Joshua tulikuwa tunafuatilia tu yule mkuu akija kwa Irene au Irene akitoka, basi nimpigie mke wa mkuu simu. Niliona ni bora nimharibie tu. Alipofika muda wa mchana, tuliona gari ikiingia kwenye geti na Joshua kaniambia hivi, gari anaifahamu ni ya mkuu, maana si alikuwa anafanya kazi kule shuleni. Basi bila kupoteza muda nilinyanyua simu yangu na kumpigia mke wa mkuu, na tena alikuwa mama wa makamo, na kumjulisha kila kitu kwamba mume wangu yupo na Irene, mume wako yupo na Irene. Nikamtajia eneo, mtaa na nyumba alipo. Yule mama alijibu tu sawa. Basi Irene akatoka na yule mkuu kuelekea hoteli moja hivi, na nilishangaa sana, kumbe yule mchumba wake Irene alikuwa akajificha pale. Niliona akitoka na kuchukua boda boda. Tuliona na sisi Joshua tusibaki nyuma, tuende na sisi tukashuhudie, maana nilitamani hata nimrekodi na mimi nimdhalilishe. Tukaondoka kimya kimya hadi tulipofika walipokwenda. Kumbe walielekea hoteli moja maarufu hiyo. Haya, ndio wakafika pale na yule mkuu sasa, mkuu akashuka ili akamfungulia mlango wa gari Irene, ile akamfungulia na kuanza kukumbatiana. Ghafla Irene alishuhudia kofi la mgongoni, hajakaa vizuri, akapigwa kibao kichwani. Kugeuka tu, toba, alikuwa ni yule mchumba wake. Akaanza kumpiga vibao, kwani anamsaliti. Ghafla na gari ikaingia, akashuka mama mtu mzima na vijana wake wa kiume watatu, walikuwa ni vijana wakubwa kabisa, rika la Irene, na zaidi yetu sisi alikuwa ni yule mke wake mkuu, yule mama aliyemuona tu majuzi. Mume wangu, kumbe unanisaliti na huwa unatembea na huyu kahaba. Yesu wangu, huyu mwanamke rika la binti yako unatembea naye, huyu si mwanao kabisa. Baba Jovini, huoni haya? Baba Jovini, una miaka 60 lakini unatembea na visichana vidogo, aliongea yule mke wa mkuu kwa uchungu sana. Wale vijana watatu ni watoto wa mkuu, alikuwa kazaa na yule mama watoto sita. Maza, usiongee sana, alisema mmoja wa wale vijana, na akamfuata Irene, na wote watatu wakaanza kumpa kipigo pale hadharani. Ilikuwa ni aibu sana, kwani mkuu alianza kumpigia mke wake magoti pale pale, na yule mama alikuwa analia sana na hakutarajia. Akawa anamwambia mume wake kwamba toka hapa, sitaki msamaha wako, shindwa pepo, toka mbele yangu, shindwa shetani kwa damu ya Yesu. We baba Jovini ni pepo tena, shindwa, toka, usiniongereshe. Sio mchumba wake Irene, sio mimi, sio Joshua, sio ile familia waliduaa. Tulikuwa wote pale, wale vijana kwa hasira walimpa kipigo Irene, kwani waliamua kumchapa kabisa kama mtoto mdogo. Walimpiga na kumchania nguo, akabaki na sindilia tu.
Lo, makeup ilimshuka Irene kwa aibu sana zake. Mimi nilirekodi video akifumaniwa, nikazituma kwa kila watu wake wa karibu hadi mitandaoni. Alipigwa sana na wale vijana na akapata nafasi akachoropoka na kukimbia peku peku, makeup ikamshuka shu, wigi likamtoka, akakimbia sana. Baada ya kukimbia hapo tukaanza kuongea, maana watu walianza kuja na kuongea. Yule mama alisema mume wake alikuwa akijidai mlokole sana, kumbe alikuwa anaficha tabia zake mbaya na uzinifu. Mwisho tuliondoka na yule mchumba wa Irene, tuliondoka naye tukapiga story huku akiongea na Joshua, akimshukuru Joshua kwani hakujua kama Irene ni muongo na msaliti hivyo. I say bro, shukrani sana man, unajua I say sikujua huyu demu ni mwongo na ananichiti hivi bro. Huyu demu nilimwamini sana, nikampa moyo wangu hadi mahari nishatoa kwao. Da, I say ngoja nimteme, silitaki tena hilo malaya kudadeki. Zile video zilisambaa sana kila mahali, ikawa ni aibu na fedheha kwa Irene na yule mkuu, kwa sababu yule mkuu alikuwa sio tu kazalilishwa nafasi yake kama mkuu wa shule, bali alizalilishwa nafasi yake kama mzee wa kanisa. Ilikuwa ni aibu sana. Yule mkuu mchumba wa Irene alimkataa tena Irene moja kwa moja kwamba hamtaki wala hataki kumuona na hayupo tayari kumuoa, ni msaliti sana, na akaomba arudishiwe mahari yake kwani hawezi kuoa mcharuko. Kutokana na fedheha na aibu mbele ya jamii, yule mkuu aliomba ajiuzuru nafasi yake kama mkuu wa shule, maana mashinikizo yalianza kutoka na kuitia aibu shule, maana ile shule ilikuwa ni inamilikiwa na taasisi ya dini. Nyumbani mke wake aligoma kushirikiana naye na akaanza kumtenga kila mtu awe na maisha yake. Kanisani ndo akawa hawezi kwenda tena kutokana na kutia aibu na kudhalilisha nafasi yake kama mzee wa kanisa. Aliondoka nyumbani akadai anakwenda dukani, lakini hakuonekana tena. Alitafutwa na baada ya siku kadha mwili wake ulikutwa akiwa akajitundika kwenye mti nje ya mji huko. Kumbe alienda kujiua na akaacha ujumbe mfukoni kwamba msihangaike sana kunifanyia maziko ya gharama, mkikuta huu mwili nizikwe tu mavumbini, sistahili heshima, nimevunja uaminifu mbele ya mke wangu, watoto wangu, shuleni, kanisani, hata mbele ya jamii. Ndio maana nimeamua kujinyonga, nastahili kifo tu. Yule mzee alichukuliwa baada ya uchunguzi wa polisi na dokta na hatimaye akazikwa. Na Irene naye kutokana na aibu na fedheha alikimbia na hajulikani alienda wapi, na alimtoroka mdogo wake pale walipokuwa wanaishi jirani na mimi. Sasa cha ajabu, siku moja Joshua aliitwa na uongozi wa shule, akaenda ili kujua anaambiwa nini. Kufika aliambiwa kwamba uongozi na kamati ya shule imegundua kwamba ulifukuzwa kazi kwa mashinikizo tu na ulionewa tu, na hivyo tumeamua urudi kazini. Joshua akasema, asanteni sana ndugu kwa kugundua ukweli, ila mimi sipo tayari kurudi tena hapa kufanya kazi. Sihitaji tena hizi kazi, nitafanya shughuli zangu binafsi, alisema Joshua na kusisitiza hayo mambo maneno mbele ya kamati ya shule. Aliombwa sana aendelee na kurudi kazini, aligoma katu katu kurudi kazini. Mwishowe aliondoka akarejea nyumbani. Binafsi nilisikitika sana na uamuzi wake wa kukataa kata kata kuendelea na ualimu. Badala yake anataka kufanya kazi binafsi tu. Sikujua mwenzangu ana mpango gani haswa.
Aliniambia anataka kusoma tena, ambapo alijiunga na akaongeza masomo akasomea masters miaka 2. Siku zilisogea na hatimaye akahitimu, akapata kazi nzuri tu tena serikalini, mshahara mnono. Mungu ni mwema sana. Alichukua mkopo tukanunua kiwanja na tukajenga na nyumba ikakamilika, ikabaki tu kuhamia tu. Cha ajabu, siku 2 kabla ya kuhama alikuja yule msichana ambaye ni mdogo wake Irene akiomba msamaha kwamba asamehewe, maana yeye na dada yake ambaye ni Irene alikuja kupatikana akiwa tayari ashakuwa ni kichaa na anaokota makopo. Eva aliomba msamaha akilia sana kwamba Irene alikuwa tegemezi kwao, walimtegemea Irene kiuchumi, na ndo huyo kashakuwa kichaa na wamemtibu kila mahali na hajapona, na kila mtu anasema hatokaa kupona milele, maana inadaiwa alilogwa na yule mke wa mkuu kwa sababu ya kutembea na mumewe. Binti, tumekusamehe sisi, hatuna shida na nyie. Tena nilimwambia Eva na kusema kweli alikuwa anatia huruma sana. Alinishukuru na kuondoka. Kumbe alikuwa anaishi na dada yake na maisha yao yalikuwa magumu sana, maana Irene toka amekuwa kichaa kila kitu kiliisha. Mwishowe akaondoka na zilipita siku 2 tukahama na kuhamia kwetu, mimi na mume wangu Joshua. Tukaanza maisha yetu ndani ya nyumba yetu ya kisasa kwa furaha na amani. Brian naye mambo yalimshinda, akarudi mkoani Arusha. Siku hizi mambo yake yamekwisha, amegeuka mwizi, kibaka, mlevi, mvuta bangi. Huko Arusha ashazoea kukamatwa na kupigwa na watu. Mama yake analiaga tu kila siku kwa jinsi Brian alivyoharibika, maana huiba hadi vitu vya nyumbani kwao na kwenda kuviuza. Si hiyo tu, amegeuka kumtukana mama yake na kuiba na kila aina ya uhuni, kwani alishavurugwa na maisha. Hakika aliniacha baada ya kutajirika Brian huyu. Baada ya mimi kumsomesha na kumpa kila kitu, akanidharau na kuniacha na Mungu sio Athmani. Leo hii kaishia pabaya. Ile mama yake aliyokuwa ananitesa na kuninyanyasa na kumpa kichwa mwanae, leo hii analia na kusaga meno. Hakika wamevuna walichokipanda. Kwa sasa Mungu ameniinua mara elfu zaidi. Mimi sio Gladi wa mateso na kila aina ya madhila. Kwa sasa mimi na mume wangu kipenzi Joshua tuna maisha mazuri, na kwa sasa mimi ni mama watoto watatu. Siku moja tupo kwenye usafiri, mimi na mume wangu tulimwona mwanamke mmoja akiokota makopo na kula matakataka njiani. Kumwangalia da, alikuwa ni Irene. Nilijikuta nadondosha chozi, lakini ndo hivyo tena, ndo basi tena, malipo ni duniani, akre kuhesabiwa haki. Asanteni kunifuatilia mwanzo mwisho. Najua mmesikiliza simulizi hii na kujifunza, lakini pia ni ombi lazi kwa kuwa niliposti kwa muda mrefu mrefu. So hakikisha tu kama hujasikiliza kutoka mwanzo, unaenda kuanza kipande cha kwanza ili simulizi iwe imenogea vizuri. Na ni simulizi nzuri ambayo inafundisha jinsi ya kujituma, jinsi Gladi alivyohangaika na maisha, jinsi Gladi alivyojikubali hadi sasa naishi maisha haya. Hakikisha tu una subscribe channel yetu ya VamTV Online ili kuona simulizi gani ambazo zingine tutakuletea, na kutakia siku njema.